Mungu ni Mungu, hatakupea kitu ovyo.
So they are all sitting there waiting expectantly, and then something happened.
Kwa hivyo walikuwa wanaongoja sana na kitu kikatendeka.
A strong wind. By the way, me, I like the way God did it. He was not hiding from anyone.
Napenda tu jinsi Mungu alifanya kama alitenda.
He came, and he came completely. And he filled that room.
Alikuja na akaja kabisa.
It is written, that strong wind blowing filled the house where they were staying. And then something that looked like a small fire.
Ule mfumo ulijaa ule nyumba wale walikuwa wanakaa.
Or what we have had talked about, tongues of fire.
Nasikia mmeshaisikia tukizungumzia ndimi za moto.
Zikaketi, they sat on top of each person's head.
Ndimi za moto zilikuja juu ya kila kichwa ya kila mtume.
I know this is going to sound out of topic a little bit.
Najua hii mnaweza kosa kuelewa.
Lakini, he didn't bring it, the Holy Spirit did not come under your feet.
Roho Mtakatifu angekuja chini ya miguu.
Ebu touch the top of, it is the top, not here.
Gusa tu kichwa yako juu, utosi.
The top of your head. You see, there is something important. Even when you touch the top of your head, you feel slightly taller.
Ni kitu muhimu sana. Hata mwenyewe ukigusa tu juu ya kichwa chako,
Si unasikia uko hata we mwenyewe unaongeza inch kidogo ukienda hapo.
you feel like you are okay.
So it on top there.
Kwa hivyo ilikuja juu.
Si ndio?
Yeah.
Na it is written that the Holy Spirit Jesus promised had finally come.
Na ikaandikwa ahadi ile Yesu alituahidi ikaja mara hiyo.
And akija, there was a difference.
Na wakati ilikuja kukawa na utofauti.
Ulikuwa umengoja,
You are waiting.
he gave a promise.
Aliwapea ahadi
You waited expectantly, meaning roho yako ilikuwa imefunguka.
na ukangoja sana.
Ama you wait for a promise like this. And then you tell someone, Ebu put it there.
Unangoja ahadi hivyo.
Is that what you do?
Alafu namwambia wekelea hapo.
Ati ngoja kwa, they tell you, here is your promise. Let it wait. Is that what you do?
Unamwambia ahadi yako iko hapo, unamwambia acha ikae hapo.
No. They waited.
Walingoja.
And then the Holy Spirit came.
Na mara hiyo Roho Mtakatifu akaja.
And I am sure, akija, something changed.
Na ninajua tu when he came kuna tu mabadiliko, sababu iliandikwa.
Because it is written. But even if hata we mwenyewe, if I came and I gave you my promise, nilikuwa nimekupromise 500 nikupe.
But even you yourself, nikija nikupea ahadi yangu hiyo, utasikia aje?
How does that feel? Ile kuku badala ya kupita nayo na tray, nikuje nikipee kila mtu kamguu.
That hen that I promise you, that chicken, I come and give you.
Would it still be the same? Would it remain the same?
No.
Something changes. Something does what?
Kuna kitu imebadilika.
Changes.
Now, let's read and see what changed.
Tusome tusikie.
There were people from many different places staying in Jerusalem.
Kuna watu wengi kutoka mahali tofauti tofauti na watu
Okay? These people, they spoke many different languages.
na waliongea lugha tofauti tofauti.
When they heard the noise, they gathered around the house to see what was going on. Hawakukuja hivi. Walikuja hivi, something is happening.
Waliposikia kelele wakaja. They all came to see what is happening.
Mnaona? Something, when Jesus comes, he doesn't come through the back door.
You see? Wakati Yesu alikuja,
No.
angekuja kupitia mlango wa nyuma,
He comes straight in because you've invited him.
anakuja tu vizuri kwa sababu umemwalika.
And your door is wide open. You are like, Jesus kuja. And when the people are coming, they want to find out,
Watu walikuja na wangetaka kujua
what is this thing ambayo ina happen?
ni nini kinatendeka.
What is this thing? Something is happening. Ni nini kinafanyika kwako?
Kuna kitu inatendeka, ni nini kitatendeka?
Ni nini hiki kinatendeka? Hata mi nataka kujua.
What is happening?
See, that is true. Even when he comes, something changes.
Wakati alikuja, kuna kitu kitabadilika.
Si ni ukweli? Now, Jesus' friend began to speak in different languages. Remember, hii si nguvu yao. This is not their strength. There is no way, if for example, right now I'm speaking in English. Are you hearing Kimasai?
Sasa anaongea kwa Kiingereza,
Are you hearing Kimasai?
unasikia Kimasai?
But imagine if I speak in English and each of you can hear it in your own language.
Lakini imagine nikiongea Kiingereza na unasikia lugha yako.
Is that your power really?
Hiyo ni nguvu yako kweli?
That is the power of the Holy Spirit.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Not only did something change, but it changed for everybody around.
Si tu kilibadilika kidogo, lakini ibadilika kwa kila mtu.
Because now it was not just something you could see, you could hear.
So, haingekuwa kitu tu ya kuona, lakini ungesikia pia.
Ulisikia.
Unasikia.
They are from so many different nations.
Walikuwa wametoka mataifa tofauti.
Na wakati hawa walianza kuongea, kila mtu alisikia.
But when they started talking, everybody could hear what they are saying.
Now the people in Jerusalem were amazed because they heard what Jesus' friends were saying about Jesus in their own languages. Many people believed in Jesus and started to tell other people about Jesus too. Okay? So when he changes you, your story should change somebody else.
Kwa hivyo anapokubadilisha hadithi yako inabadilisha mtu mwingine.
Okay? He doesn't do it just for us. He does it because he wants you to affect everybody else.
Hatendi tu kwako, lakini anatenda ndio anataka ubadilishe mtu mwingine.
Si ni ukweli? Haya, sasa wakati tunamaliza lesson, tunaingia kwa character quality. For him,
So as we finish the lesson, we get into the character quality.
there is a lesson that we must learn.
Kuna kitu ambayo lazima tujifunze.
And the biggest lesson here was patience.
Na somo kuu hapa ilikuwa uvumilivu.
For you to be able kungoja zawadi yako, ni lazima ukuwe mtu ambaye ni mvumilivu.
Ndio uweze wait for your promise. You must be patient.
Now, patience is the ability to wait for the Lord's guidance
Uvumilivu ni uwezo wa kuongoja mwongozo wa Bwana
and purpose in our lives.
na kuwa na lengo katika maisha yetu.
Umeingoja kitu?
Have you ever waited for anything?
Umeingoja kitu?
Have you ever waited?
Kitu ambacho unajua lazima kikuje, lakini kinachukua muda.
Something you know it must come and you are waiting.
Umeingoja?
Have you ever waited?
Now, at some point, have you ever given up?
Na kuna mahali umefika ukasema hapana, this one is not coming, and you give up.
Umeingoja kitu unairushia mikono, ngoja ikae. Because we are human, we suffer both sides of the emotion.
Yeah.
Kuna yenye unangojeanga, like I can tell you, there was a day I lost patience.
Naweza waambia kuna siku moja nilipoteza uvumilivu.
Tulikuwa Nairobi na tulikuwa tunaenda mahali.
They were in Nairobi and they were going somewhere.
And the door to the house that we were staying in,
Na pale kwa mlango wa nyumba ambayo alikuwa anakaa
honestly, it was a small thing, but the door refused to close.
kilikuwa kitu kidogo, lakini mlango ukakataa kufungika.
And time was running out.
Na wakati ulikuwa unapita,
Na mimi ndio mtu mzima nafaa kuwa good example.
yeye ndiye he was the biggest in the house,
But I failed in that task.
lakini
Because I was feeling impatient. The key, the key, the key.
alikuwa anasikia kabisa amekosa uvumilivu.
And my daughter is trying to tell me, "Mom, relax, close slowly."
Mwanake anamwambia ati mama, fungua pole pole.
And I'm like, the bus is going to leave. And I am kicking the door.
Ni kama basi linaenda, angetaka kupiga mlango teke.
No. Then she tells me, "Mom, relax, funga mlango pole pole."
Mtoto akamwambia, mom, relax, close the door slowly.
And then I was like, okay.
Na akakawa ni kama
I put the key back. I can promise you I was crying one tear, not two.
akaigiza funguo tena, na alikuwa analia.
And I was like, I'll follow what my daughter has said.
Kwa ni kama anasema sasa nitafuata penye mtoto wangu ananiambia.
And I closed the door and it closed itself.
Akafunga mlango na ikajifunga.
A lesson in I should have been patient.
Akajifunza kwamba angevumilia tu.
Now, we don't get answers to prayers all the time immediately.
Hatupati majibu ya maombi yetu kila wakati tu mara moja hivyo.
Sometimes they wait.
Wakati mwingine vinachelewa.
Do we have the patience to wait for God?
Lakini tuko na uvumilivu ya kungoja Mungu.
Do we? Sometimes God says no because it might not, haiwezi katusaidia.
Tunayo. Wakati mwingine Mungu anasema hapana, kwa sababu labda haitusaidii.
Si ni ukweli?
Is that true?
And when you look at it much, much later, utaona kwa nini Mungu alisema.
Ukiangalia baadaye you learn.
And sometimes he says yes.
Wakati mwingine anasema yes, kwa sababu yeye ni baba yetu
Because he is our Father. And he likes to give us good things as long as they are in accordance to his will.
na anapenda kutupa vitu vizuri. Bora tu alipopeana Roho Mtakatifu ambaye alituahidi,
He gave the Holy Spirit. He had made a promise. And when the Holy Spirit came down, it was such a great thing.
na wakati Roho Mtakatifu alikuja, ilikuwa kitu muhimu sana
It changed them and it changed everyone.
ambayo iliwabadilisha na ikabadilisha watu wote, umati ule wote.
Si ni ukweli?
Is that true?
So, and as I finish,
So ninapomalizia,
I want you to know that one of the reasons that we have the Holy Spirit
ningependa ujue sababu moja ya sisi kuwa na Roho Mtakatifu,
is because you as a child, you as a parent, because wewe ni mtoto wa baba yako na mama yako, whatever happens,
kwa sababu wewe kama mtoto, Chochote kinachotendeka.
This is a journey we are going.
Hii ni safari tunaenda.
Na kuna vitu ngumu tu hizi mbele yetu.
And there are tough things ahead of us.
You do not have to carry that burden alone.
Si ati ubebe ule mzigo peke yako.
You have a helper.
Utakuwa na msaidizi.
He's waiting for you to say yes to him.
Anakungoja tu useme ndio.
Anakungoja useme nini?
Ndio.
Yes.
Simusikii. Anangoja useme nini?
Ndio.
Yes.
Ndio. And sometimes tuna imagine kusema ndio
Na wakati mwingine you can imagine saying yes
is an easy thing.
is just something very easy.
Lakini since tumezoea kujifanyia,
Lakini we are used to doing our own things.
we are used to doing things for ourselves. Sometimes we tell the Holy Spirit, stay here, let me do this by myself, and then you can approve if I was right or wrong.
Tunaambia Roho Mtakatifu, keti hapa, wacha kwanza nijifanyie mimi. Sasa utakuja kuangazia kama ni.
Si ni ukweli? Hebu nimuulize, ukitaka kwenda Timau saa hii na we ni mtoto, si tumesema si wote ni watoto?
Let me ask you. You want to go to Timau right now and you are a child. You said all of us are children.
Will you go without your parents' permission? Will you go without them knowing?
Unaenda bila ruhusa ya mama yako?
Will you even try?
Utaenda bila wao kujua?
Why?
Kwa nini?
Something might happen. Yes.
Kitu inaweza tendeka.
Si ni ukweli?
Is that true?
So it is important you tell your parents.
Hapo ni muhimu uambie wazazi wako.
You make that arrangement including your parents.
Ufanye uhusiano na wazazi wako.
Si ni ukweli? You tell them, Mom, Dad, I am going to I would like, not I am, because I am is forcing, but I would like to go to Timau because I want to do this and that.
Mwambie, mom, ningependa kwenda Timau kwa sababu nataka kufanya hivi na hivi.
Is it okay with you?
Ni sawa na nyinyi?
And sometimes mom or dad will say, it's going to rain a flood.
Wakati mwingine wanasema hapana, kutanyesha, kutafurika, kaa tu nyumbani ngoje kidogo.
Stay at home and wait a little. Sometimes mom and dad is going to say, fine, and in fact, go get something else.
Wakati mwingine wanasema sawa, enda.
It is the same way with the Holy Spirit.
Hivyo hivyo kwa Roho Mtakatifu.
Because he's here with us, you involve him kutoka mwanzo.
Sababu ako nasi, lazima umjuze kutoka hapo.
Si ni ukweli?
Is that true?
I want to do my exams.
Nataka kufanya mtihani wangu.
I will ask the Holy Spirit.
Nitamuuliza Roho Mtakatifu.
I would like to understand what is happening on my paper.
Ningependa kuelewa kile kilichoandikwa kwenye karatasi yangu,
In fact, telling the truth, because sometimes I struggle with it when I try to do it on my own.
kwa sababu wakati mwingine nayo, jaribu kujifanyia mimi,
I am putting my hand in yours.
Naweka mkono wangu ndani ya mkono wako.
Can we walk together?
Twende pamoja.
Can we walk to?
Tunaweza enda pamoja.
There is nothing more powerful
Hakuna kitu kilicho na nguvu zaidi
than putting your hand in your Maker's hand.
kama kuweka mikono yako ndani ya Mungu wako, Muumba wako.
He is your maker.
Ni muumba wako.
He knows everything about you.
Anajua kila kitu kukuhusu.
Si ni ukweli?
Is that true?
Alikuumba kila kitu kutoka jicho hadi kidole.
He created you. Everything from the eye to the toe.
Akakutengeneza akijua hii ni wewe.
He made knowing this is you.
So imagine you taking your hand and putting it, trusting him enough to say,
So unachukua mkono wako na unamwamini na kusema Roho Mtakatifu, niko hapa.
Holy Spirit, here I am. Anything from now on, I am not leaving your sight.
Chochote kutoka sasa niko kwako.
Can we walk together?
Naomba tutembee pamoja.
Si ni ukweli?
Is that true?
Now, and then we have put a memory verse pale.
Na kuna memory verse pale.
Mmeona? This memory verse itakuwa inasemwa kwa kila kanisa.
They shall be said in every church.
And we can read it together.
Tunaweza soma pamoja.
It's from Acts 1:8.
Ni kutoka Matendo 1:8.
You will receive power. You will receive power
You will receive power
when the Holy Spirit comes upon you,
when the Holy Spirit comes upon you,
and you will be my witness.
and you will be my witnesses.
You will receive power
You will receive power
when the Holy Spirit comes upon you,
when the Holy Spirit comes upon you,
and you will be my witness.
and you will be my witnesses.
We had said earlier before.